Barabara kabisa, langu jina ni Hansel Peter kutoka Worship TV. Kwenye video hii ya leo, jifunze jinsi ya kuset worship kwenye keyboard yako ya Yamaha PSR 463. Naam, jambo la kwanza la wewe kufanya ili uweze kuset worship kwenye keyboard yako ni kubonyeza hii button ya kuiwasha. Utabonyeza hiyo button na unaweza kuona hapo kwenye keyboard yako kwamba inawaka. Na jambo la kwanza la wewe kufanya ni kubonyeza hii button yenye inasema hapa voice. Hii button ukishabonyeza hivyo, utakuja hapa uselect number 70, utakuja kuchagua number 70. Ninaweza finya hapa number 70 ama nitumie ile gurudumu hapa, na naenda kulizungusha hadi tufike kwenye number 70. Number 70, number 70, number 70, hapo tumefika, inasema strings. Hapo umesha set strings yako, na unaenda kubonyeza hii button inasema hapa function, utaibonyeza mara moja, alafu utatumia hizi utabonyeza mbele. Hii hapo ni volume ya beat, volume ya beat. Kwa hivyo tutaenda kuiweka 100, alafu tunaenda kutumia hii, nitabonyeza hapo. Hapo ni song volume, tutaenda mbele, tutaenda mbele, aux, USB, transpose. Hapa kwenye transpose tutaenda kuweka -4 na naenda kutumia hii button. Unaona hii ni plus na hii ni minus. Nitabonyeza mara 4 ili kufika -4. Na ninaenda kuendelea na hizi button, naenda kubonyeza hii button tuning hiyo, split print. Split print nitairudisha ifike kitu kama 54. Haya, naenda kubonyeza hii button tena. Touch. Hii touch naenda kubonyeza namba 4. Kwa hivyo naweza bonyeza hii namba 4 ama nitumie ili gurudumu kufika namba 4. Naenda kubonyeza hapa namba 4. Unaona kwamba hapo touch ni fixed. Haya, tena nitabonyeza hii button. Hiyo ni M volume. Hiyo ni volume ya sauti yetu ambayo ni string. Naenda kuirudisha chini ifike kitu kama 60, alafu nitabonyeza hii button tena, alafu naenda kuchagua octave. M octave naenda kuchukua -1. Naenda kubonyeza hii ama pia unaweza tumia hii. Nitabonyeza hapo -1. Haya, nitabonyeza hii tena. Tunaendelea mbele, M pan, M reverb, hizo nitaziacha kwa sababu hizo ni advanced settings. Nitaenda mbele, nitaenda mbele, nitaenda mbele. D volume hatuendi kutumia D volume. Nitaenda mbele, nitaenda mbele. D chorus hizo achana nazo kwa sababu ni advanced. S voice, S voice ndio sauti ya bass, bass yenye utatumia kwenye keyboard yako. Hapa naenda kuchagua fretless, fretless. Naenda kutumia hii kufika namba 57. Unaona hapo fretless. Alafu naenda kubonyeza hii. Haya, hapo unaweza kuona kwamba S volume, yani hii ni volume ya bass yetu ambayo huwa inachezwa na mkono wa kushoto. Naenda kuirudisha chini mpaka ifike 50. 50 ama 45 inakuanga sawa. Haya, naenda kubonyeza hii button tena. Hiyo unaona ni S octave, naweza weka -1 ama +1. Haya, naenda kubonyeza hii pia, hiyo kwa nitaiacha hivyo. Tabonyeza hapo, hiyo ni S pan. Na unaweza kuona kwamba hizo settings zingine zimebaki ni settings ambazo ni advanced. Sasa kuset beat yetu inafaa uselect hii yenye nasema style. Nitabonyeza hapo na utaona kwamba beat yetu hapo bado hatujachagua, na naenda kuchagua kwa kuzungusha ili gurudumu mpaka nifike namba 24. Namba 24 ambayo inasemanga 16 bit ambayo huwa tunatumia kwa worship. Alafu sasa hapa kwenye speed ya hii beat naenda kubonyeza hii yenye nasema tempo. Hii tempo naenda kuiweka mahali kitu kama 45. 45 ni sawa, 45. Kwa hivyo tumesha set keyboard yetu kwa ajili ya worship. Haya, kwa hivyo ninaenda kuweka beat alafu utasikia jinsi worship inavyochezwa. Naenda kubonyeza hii button yenye nasema start, kuanzisha beat. Unasikia beat tayari imeshaanza. Haya, hebu acha sasa tucheze wimbo moja au fulani. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe. Unaweza kuona kwamba tusha set keyboard yetu kwa ajili ya ibada. Na kucheza bass utatumia mkono wako wa kushoto. Kuset bass yako utaenda ubonyeze hii yenye nasema split mara moja, na ukiona hii split hapa kwenye screen yako utajua kwamba bass iko tayari. Lakini sasa sitacheza bass na strings kwa maana nimeshika hii kamera yangu kwa ajili ya kuchukua kamera. Lakini unaweza sikia kwamba hiyo ni bass, hiyo ni bass. Naam, sasa nadhani tumesha set keyboard yetu kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo acha niendelee kucheza worship. Ningekuwa wapi mimi kama siyo wewe? Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo Yesu, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Asante sana kwa kutazama Worship TV. Ikiwa una maswali yoyote kuhusiana na kuset keyboard yako, unaweza kuyaacha hayo maswali yako kwenye comments hapo chini. Hadi wakati mwingine, asante.